Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Jambo ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Didas TV, jina langu ni Hamisi Hassan bin Tigo. Karibu sana tena kwenye mitikasi ya kijamii. Kama kawaida, niko na brother D Das Jona Waue Maforshad kutoka kule Buffalo, New York. Brother, vipi?
Safi, inakuaje pande za Iowa?
Huku tunamshukuru Mungu kabisa, mambo yako fresh.
Yeah, yes, kwa mara nyingine tena tumekutanana na wadau wa Didas TV kwenye kipindi chetu cha mitikasi ya kijamii, na leo tumekuja kuzungumza mitikasi kama kawaida yetu na mambo ambayo yanaendelea kutokea kwenye jamii yetu, mfano matukio na mambo kadha wa kadha. Yes, nadhani ilikuwa jana jioni kuna clip ya video ambayo imesambazwa kwenye grupe zote za MM Bondo State. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na president wa MM Bondo pale Lexington, Kentucky, ambaye anafahamika kama Joel, ametoa taarifa kwamba kuna kijana ambaye ameokotwa kule kwao. Akadai kwamba kijana huyo ni kijana ambaye alidai kwamba anatokea pande za Massachusetts, Boston. Sasa akaenda Kentucky kwa rafiki yake ambaye anafahamika kama Debaba Masa. Sasa kabla hatujaendelea na kuongea mambo mengi, nitawawekea video waisikie taarifa yenyewe inasemaje, kwa sababu mitikasi ya kijamii hatufanyi vitu vya mbambamba, hatufanyi vitu vya kutungatunga, ni vitu ambavyo kabisa vimetokea kwenye jamii yetu.
Abanu babondo mwajuu naekolo mwenyekiti Joel unu ano nina foto ya unu itu ambako mumomona ano napikilwa simu lunu usuku ni uli mwambaka wa chimina watolwa ule usamsi ule yani usakoroti hivi naya ule nayo usangana nutu ambaka munge bembe yani kifupi chile kita chile sawa mumbakani moto chewe maswali tamu itambua ule mshibeni nilimwiwa bashimuma mwiwa mwashimuma numba ya bashingendo ya buchumi eno babembe mwashichucha chucha o so kibeni tatale nleka ewe selomake maelezo ashile abili mu alina mia itano wa kini abili mu ana Massachusetts Boston wachula ano na beni nachubenga yani sam wachubenga yo sambo beni china yo sam
Bede baba.
De baba achubenga yake sambo de baba masa.
Masa.
Sasa bibo taikiwe kikyomboka i ole tiki ungi ole binu vinile na kyano hane mangu ule mtu na manyewe tafadhali ile Lexington adresse yane ile 1431 Nicholasville Road, Lexington, Kentucky, zip code yane ile 40503. Namba yane ya simu ile 616 427 0718. Iya ne namba ya simu mangu uli mtu na manyewe anapikira ili simu amanalonda ini mwambaka mwenyewe iyo ucho atendaye wamu undi yoso lake china lobi china ibotenda be tenda lobi china bamu Amuri Jumanne ivyo amotendao imakemena nao.
Amuri Jumanne.
Kwa hiyo mangu uli mtu na manyewe tafadhali ninauna watilichi babondo wano Lexington ama watilichi babondo Kentucky au watilichi babondo Amerika ili tupa tumanye yake familia ili uli yale ne yoano wa Kentucky a Lexington uchu imsao yangeni na lusukulongi.
Yes, kwa mujibu wa taarifa kama ulivyoisikiliza ya brother anaitwa Amuri Jumanne kuokotwa kule Kentucky. Sijui una kipi cha kuzungumza zaidi upande wako?
Ya mie brother, hizi taarifa nilizipata jana nikiwa kazini kwenye grupe letu la Babondo hapa kwetu Des Moines, na kiukweli hizo taarifa ni za masikitiko, ingawa mtu hajafariki. Masikitiko sio mpaka mtu apotee kwa maana ya kufa. Hapana, ni masikitiko kuona kijana ambaye anaonekana ni mtu mzima kama sisi, ana ndevu zake, kusemekana anapotea.
Imenishtua sana kwa sababu ni mtu mzima na ndevu, ni mtu mkubwa kweli. Na Selo kiongozi wa Lexington, Kentucky anasema yule jamaa alivyomuoji, anasema ana miaka 5 huku Marekani. Sasa brother, ukiangalia umri wa ule ndugu na ukiangalia nani miaka 5 huku Marekani, alafu aseme amepotea, ajui kwenye anatoka. Alisema anatoka Massachusetts, Boston. Kupotea tu, yani ile kupotea eti ajui kwenye uko naenda tuseme, si ndio maana ya kupotea? Kupotea ni haujui kwenye uko naenda au haujui kwenye uko unatoka.
Yeah.
Ni masikitiko makubwa sana. Cha kwanza kenye niligundua, kwa sababu kwenye ile video amesema inaonekana yule jamaa ni kama makubadiri kubadiri hivi hazipo sawa, yani tuseme ana matatizo labda ya kiafya, yani ana matatizo labda ya kiafya.
Ni kama mgonjwa mgonjwa. Yeah.
Sasa huenda alikuwa kwa Sokolo. Sasa kule kwa Sokolo, unajua ukipelekwa kwa Sokolo unakuwaga stress nyingi sana. Nina mashuhuda kuona watu wanapelekwaga kule kwa Sokolo, wanakuja wapo vizuri, kwa sababu unakuwa unawaza umeacha familia, unaacha mambo yako ya muhimu, unaenda kuingizwa kwa Sokolo. Kwa hiyo unakuwa na mawazo mengi. Sasa huenda ule jamaa alikuwa mwa Sokolo, alafu akapata hiyo matatizo mle, zikakuwa sasa zinamchanganya sasa, ajui kwenye anatoka, kwa sababu labda alikuwa ni mgeni. Hiyo miaka 5 huenda labda ilimkuta yuko ndani ya Sokolo. Yaani alivyokuja huku inaonekana labda aliingia kwenye matatizo fulani hivi ambayo binadamu tunapitia, akapigwa mwasokolo. Sasa mwasokolo mule ikamchukua muda mrefu, alikuwa labda hajakuwa na uelewa wa Marekani vizuri, alikuwa bado hajakuwa na matumizi ya simu vizuri, akajikuta aisha kwa mwasokolo, au ndo hivyo labda ametembwa, tuseme sisi Wabembe kuna ile alokwa ya, kwa sababu ni mtu mzima, huwezi kusema mtu mzima mpotea hapo ana miaka 5 huku Marekani, labda alokwa ametupiwa vitu ambavyo vimchanganya akili, asijielewi yuko wapi au anaenda wapi, anatoka wapi.
Yeah.
Huenda amefanyiwa hicho kitu ambacho kwenye tamaduni zetu inaeleweka. Kuna mambo ya chuki chuki na fitna ya kupenda kuvurugana akili, yani kwenye mafanikio tunasema kupotoshwa kwenye mafanikio, yani unapigwa vumbi ili upoteze malengo yako, upoteze njia ambayo unaelekea. Kwa hiyo hizo ndo sababu zangu, aidha mtazamo wangu kuhusiana na huyu brother anaitwa Jumanne Amuri kwa kupotea kwake.
Yeah, Muri Jumanne.
Ya Amuri Jumanne inaonekana aliingiaga Mwasokolo, yeye kufika tu Marekani akaingia Mwasokolo mapema, au ametembwa kwa maana ya kurogwa, labda amerogwa, kwa sababu kwa umri wake mtu kupotea huku Marekani haingii akilini, sio kitu cha kawaida.
Yeah. Alafu tena una miaka 5, sijui ni muda mrefu.
Miaka 5 una uzoefu sana wa Marekani, mitandao ya kijamii, kwa sababu mimi niliwahi kupotea, nilikuwa bado niko na mawiki wiki, yani ile kupotea, yani basi nakupeleka juu tu, tulikuwa tunatembea tembea, basi unaenda hapo unashuka kwenye hujui, inasemekana tu unapotea, lakini unaangalia Google na unaulizia pale, bwana, mimi niko mgeni, nime nani nimetembea, nimepanda hii basi lakini sijui kwenye niko naenda.
Yeah. Okay.
Unatokea wapi? Unaonesha address yako. Ukichukua hii basi itashuka kituo fulani, na alafu utaona mazingira nyumbani. Kupotea kwa namna hiyo ile tu ya ulikuwa unafanya kwenye mizunguko au hujui unaenda wapi. Hiyo ya kawaida, si unajua inatokeaga tu, yani ulikuwa unaenda sehemu kwenye hujui, labda hapo unapotea njia. Hiyo inatokeaga, iliwahi kunitokea mimi. Lakini sio eti kupotea mpaka mtu eti umepotea, yani sijui kwenye nipo, sijui kwenye natoka. Hapana, sio kitu cha kawaida. Ina namna hapo, na tuendelee kufuatilia, labda kuna zingine taarifa ambazo zitatoka, kuna labda ndugu ambao watajitokeza, aidha huyo rafiki yake Debaba Masa labda atajitokeza na aongee Ambacho labda kimemtokea rafiki yake, maana hizi taarifa ndo jinsi zilivyo ndo zimetoka hivi, hakujatoka update, hakujatoka zingine taarifa. Kwa hiyo tutaendelea kuwa karibu na mitandao ya kijamii na huyo kiongozi tutamtafuta atupashie maelezo zaidi na gisi alivyomuuliza. Ndo naweza nikazungumzia hizo, brother Didas kwa huo.
Oh, yes, na mimi cha kuongezea tu hapo, kwanza hicho ulichokiongea kwamba kwa Sokolo labda alikuwa bado mgeni akapata hizo shida, maybe ndo hivyo, ila muda wa kutoka naelewa, kwa sababu ukiingia kwenye hayo mazingira kidogo unakuwa na mawazo mengi sana, mpaka Waswahili wanasema unachanganyikiwa, vitu kama hivyo. Yes, labda hicho kinaweza kikawa na ukweli, japokuwa hatujakithibitisha kutokana na taarifa. Na upande huo labda tunaelewa mafamilia na nini, kutembwa kupo, mambo kama hayo. Yeah, ni vitu ambavyo vipo. Yes, kuongelea upande wa taarifa ambayo imesema kwamba kama kuna watu ambao wanafahamu familia yake ili waje ama wawasiliane na namba ambayo imetajwa hapo na kiongozi kwa ajili waende wakachukue ndugu yao. Tuliposti hizi taarifa upande wa TikTok yetu ya Didas TV. Kuna baadhi ya comment ambazo napenda nizipitie hapa, kama ni comment tatu au mbili hivi ambazo zinaongelea, ambazo watu wamecomment na wadau na wafuatiliaji wa Didas TV kuhusiana na hili.
Okay, naam.
Huyu hapa anaitwa Namwanue Msafiri. Kulingana na Nagisi, huyo kaka amesema ni wa Muade, akataja na ndugu zake wote, baba yake anaitwa Sudi. Huyo hapa ni kama anamfahamu ya Ada, anamaanisha kwamba labda kijana huyu ama huyu brother anatokea kambini pale Ade, ya yake ya Ade, na amesema baba yake ni Sudi hapa.
Adi.
Kwa hiyo nadhani maybe kuna wale wanamfahamu tayari, na itapendeza kama unamfahamu wasiliana na hizo namba ambazo tumeweka hapo za kiongozi wa Kentucky kwa ajili ya kupata information zaidi kuhusiana na huyo ndugu yenu. Kuna hii mwingine anaitwa Ali Mwasa Ombe Joakim, alikuwa anakaa Muade kwa majina Kibu mdogo wake Makabala, mkubwa wake wa Kiono Ade. Kibembe hichi kibembe kidogo kinasumbuaga kusoma ya.
Yeah, hatari.
Yes. Watu wawili wote naona wamecomment kwamba brother alikuwa anakaa Muade. Hada alitokea Ade pale Kempo akaja huku US. Sasa hatujui alitoka kambini pale akafikia pale Massachusetts, Boston kama alivyosema, au labda kafikia pale Kentucky, kwa sababu yeye kiongozi kasema kuna maelezo mengine hayaelezi vizuri, yani hafafanui mambo vizuri. Yes, kikubwa ambacho labda mitikasi ya kijamii ambayo tumekuja kuongea na wadau, hizo ndo taarifa. Brother hapo kapotea mpaka sasa hivi bado yuko mikononi mwa kiongozi, kwa sababu hajatoa zingine taarifa za kama familia ilishaenda kumchukua au vipi, na bado tunaendelea kufuatilia. Kwa hiyo hizi taarifa zikikufikia popote pale, na kama unamfahamu kama gisi hao wamecomment, aidha ni ndugu yako, aidha ni rafiki yako, inatakiwa uwasiliana na hizo namba za kiongozi huyo wa M Bondo, uende ujue utafanyeje kumfikia ndugu yako na utampata vipi. So nikizungumzia swala la mtu mzima kupotea, lina mambo mengi sana, na hii Marekani ina matukio mengi sasa hivi yanatokea, ambayo vitu vingine unakuwa unajiuliza mara pili mara pili, kwa nini hichi kinatokea? Na kuna mazingira mengine, kuna baadhi ya state ambazo zina matukio mengi sana, unaona mpaka unaanza jikuta kwa nini hii state, kwa nini kila siku. So kikubwa zaidi ni swala la watu kuwa makini kwenye maisha, ni swala la kuangalia nini kinaendelea kwenye jamii yetu zaidi sana, au viongozi wa Bondo. Unaona matukio yakiwa yanazidi sana, wao wanaangalia namna ya kuwa nafanya kama viongozi kwa ajili ya yani hii vitu matukio angalau yapungue pungue kwenye jamii yetu. Elimu inafaa sana kuelimishana, ha?
Kuonyeshana ukweli wa mambo halisi. Kama ni vitu ambavyo haviko sawa, wanaviweka wazi. Kama ni vitu ambavyo vinahitajika kumuelimisha mtu mwingine, wao wanafanya kitu kama hicho. Huo ndo kama ushauri wangu upande wa viongozi zaidi, kwa sababu wenyewe kuna vitu vingi ambavyo wanakutana navyo afu haviwekwi wazi. Kama tukio hili, kiongozi angechukua video na kuposti, watu wengi wangefahamu mambo kama haya. Labda kuna mambo mengine ya nyuma ya pazia yanatokea kwenye jamii yetu na yanazidi kutokea. Kwa hiyo kikubwa viongozi wetu wazidi kuwa na naelimishana. Ukiona vitu havijakaa sawa, jaribu kukemea kwa ajili ya watu waishi kwenye amani. Unaona, watu waishi kwenye upendo kama jamii, ili ile faida ya watu kuja Marekani ionekane zaidi. Hicho labda ndo nilikuwa napenda kuongezea hapo kama ushauri upande wangu. Yes, kwa mujibu wa taarifa ndo hizo, na yeyote anayemfahamu afanye jitihada awasiliane na hizo namba, alafu mengine yote, update zingine zote tutakuja kuwaletea hapa Didas TV kwenye mitikasi yetu ya kijamii. Bado tunazidi kufuatilia, na pia tukipata nafasi ya kuongea na kiongozi wa Lexington atakuja kufunguka sakata ilikuwaje na mengi zaidi kwa faida yako wewe ambao unaendelea kutufuatilia hapa Didas TV. Cha kuongezea labda cha kumalizia kiongozi ni kipi?
Yeah, asante sana tena kwa nafasi nyingine ndugu Didas.
Yeah.
Ambacho naweza nikamalizia ni kusema maisha, ukisikia kitu maisha, yaani ni jinsi unavyozaliwa mpaka jinsi utakufa. Yale mambo yote ambao huwa unapitia pale katikati, mambo mazuri, mabaya, changamoto zozote, hiyo ndo maisha. Kwa hiyo jinsi utazaliwa mpaka siku yenye utakufa, yale mambo yote ambayo huwa unapitia ya furaha na karaha ambao wanapitia ndo maisha yenyewe. Kwa hiyo brother yuko anaishi vile, yuko kwenye matukio ya maisha. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida kwa mtu kupitia changamoto, na kama kuna kitu ambacho alikifanyaga, kwa sababu kabila yetu tunajua kuna mambo mengi. Huenda brother alikujaga anakopa pesa, hii ni masuggestion tu, alikujaga anakopa pesa alafu akashindwa kulipa, kwa hiyo wakamkaanga. Maana nasikia kuna hiyo shida ya watu wanakuja wanakopa pesa kule Afrika, alafu wakija huku wanakuja kuona hali ya maisha kisi iko na challenge.
Hapa wale
Nisingejua labda nisingekopaka, mbona huku hali sio kama nilivyojua.
Sio kawaida.
Anaanza shindwa kulipa kwa wakati, deni naendi na kuwa. Unaona, unajua masuala ya madeni kisi mlipatana nani, ukipitisha zile siku za kulipa inapanda inapanda. Kwa hiyo akasema bwana, unashindwa kunilipa, sawa, mie nataka kuchallenge.
Yaani kukaange kidogo.
Kwa hiyo akamchallenge, bwana wewe, kwa sababu haiwezekani brother, mtu unatokea Massachusetts unakia kupotelea Lexington, Kentucky. How come?
Ndio hapo ulitembeaje hapo katikati?
Ulitembeaje? Ulitembea miguu? Ulitembea na basi? Ulipata nauli wapi? Ni mambo ambayo hayaeleweki. Ndio maana nasema kutatokea zingine taarifa za ziada, updates zingine zitatoka. Hii taarifa itakuwa continued, itaendelea. Yeah, na kama mtu hii natoa rai, aidha nasema natoa ombi kwa watu, kama ulikujaga unakopa pesa, hakuna ubaya wowote kukopa pesa. Kama ulikujaga unakopa, lipa. Dawa ya deni ni kulipa, kwa sababu kule kwetu kuna mji kule Kongo kwenye tarafa la Fizi inaitwa Sebele. Kule naambiwa unaenda na picha tu, unaenda na picha unasema bwana, huyu mtu apotee tu. Kwa kupotea kwa maana ya kudedi, kupotea kwa maana ya kupotea hivyo, awe crazy like that.
Achanganikiwe labda mambo kama hayo.
Kwa hiyo tuwe makini na matukio. Yaani ni mambo mengi kwenye hii kabila yetu tunajichukulia uamuzi mkononi. Na ndio hivyo, uamuzi ni pale mtu unapotendewa kitu kibaya, unaona huyu nitamkaanga mimi ninavyojua. Aliniharibishia mtoto wangu, alikopa deni alipi, alinivurugia maisha yangu, alinifanyia kitu kibaya ambacho kimeniharibia maisha. Kwa hiyo na mimi nitamkaanga kama kabuchungu. Ndio hiyo inatokea, unaona mtu anapotea. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo labda yamempitia huyo kijana. Hiyo ndio hivyo, so tuendelee kukua karibu na Didas TV, tutaendelea kupata mataarifa mengi Kuhusiana na hii taarifa na zingine ambazo zitaendelea kutokea kwenye jamii yetu. Hii ni mitikasi ya kijamii, niko na Didas Wahue kutokea kule Buffalo, New York. Jina langu naitwa Hamisi Hassan bin Tigo kutokea hapa Des Moines, Iowa. Asanteni sana, subscribe, share, like na comment.